Safari ya kusaka kushiriki fainali za AFCON kwa mara ya tatu na ya pili mfululizo zinatarajia kuendelea siku ya Ijumaa pale ambapo timu ya taifa ya Tanzania inatarajia kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia. Taifa la Tunisia linapatikana kaskazini mwa bara la Afrika, ni miongoni mwa mataifa yanayosifika na kujulikana sana kwa ubora wa kuzalisha wachezaji wengi wenye vipaji na wengi wao wamepata nafasi ya kucheza barani Ulaya. Ikiwa chini ya kocha Mondher Kebaier ambaye ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1 na 4-3-3. Kocha huyu ni mchezaji wa zamani wa taifa hilo na hakuna shaka kabisa atategemea uwepo wa wachezaji bora ambao tunatarajia kuwaona wakicheza dhidi ya Tanzania katika uwanja wa Hamadi Agrebi uliopo katika jiji la Rades nchini humo. Miongoni mwa wachezaji hatari ni Naim Sliti, Wahbi Khazri, Hamza Rafia na Ferjani Sassi. Lakini taarifa mbaya kutoka katika kambi ya timu ya taifa ya Tanzania inatarajia kumkosa mshambuliaji na kapteni wa timu hiyo Mbwana Samatta ambaye inasemekana ana majeraha na hataweza kucheza mchezo huo. Kama ulikuwa ufahamu, Tunisia imeshiriki michuano mikubwa duniani ikiwemo fainali za kombe la dunia mara 5, fainali za mataifa ya Afrika mara 18, huku wakibeba ubingwa mwaka 2004. Hata hivyo, Tunisia imeshiriki fainali za Olympic mara 4. Taifa hili linajulikana sana kwa jina la utani la Eagle of Carthage. Mchezo utakaochezwa siku ya tarehe 13 utakuwa ni mchezo wa pili wa kila timu katika kusaka nafasi ya kufuzu AFCON zitakazofanyika nchini Cameroon, na marudiano ya mchezo huo yanatarajia kuchezwa tarehe 17 katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.